Wameenda kukutana na Mungu aliochangamka. Kundi la watoto wa Mudi ni jepesi kweli kweli.
Kirudi sasa upande wa pili kwa au watoto wa Mudi ambao unawasemea wewe, wanakwambia mechi zao ni hizo za kimataifa, hapa mtatamba nyie, ila wao wanatamba huko. Wao ukiangalia pia kundi lao kuna Esperance de Tunis kapangiwa, alafu kuna huyo wanamuita Atletico Petros de Luanda, alafu kuna huyo wanamuita Sister nani sijui, lakini mkubwa ni huyo hapo Esperance de Tunis.
Ndio. Anatoka Angola huyo.
Kwako nafikiri kwa kundi hili wanaweza kutoboa na ukubwa wao Simba.
Kwanza kwenye kundi la watoto wa Mudi humo wote wamekutana vibonde watupu. Kwanza mtoto wa Mudi wenyewe kibonde, huyo Mtunisi mwenyewe kibonde, huyo Tototiko si nani kibonde, wote wamekutana ni Dodoma Jiji leo changamka, wote vibonde.
Wote.
Kwa sababu anakuambia bingwa wa nchi lazima apewe watu wa kurungwa. Kwa hiyo ukiangalia kundi letu sisi na la watoto wa Mudi, kundi letu sisi la kibabe, kundi letu sisi kaka, unaambiwa mle, unaambiwa abebesi mtu mzigo mle kaka. Lakini watoto wa Mudi, na ndio maana ukiangalia hata hatua makundi ile ndio ilivyoisha tu. Kundi linalozungumziwa mpaka sasa hivi ni Yanga, lakini kwa watoto wa Mudi kule watu wanakuambia humu hata na Mungu angeingizwa humu.
Kwa Simba atakujipigia.
Mtoto wa Mudi kwenye kundi hilo, sema mtoto wa Mudi sema atashindwa kuwapiga kwa sababu gani? Kwa sababu wewe mwenyewe kibonde, kwa sababu ukiangalia mpaka anakwenda kuingia hiyo hatua makundi yenyewe chupili chupili kaka.
Kutoboa pale.
Mtoto wa Mudi sema wote wamekutana Dodoma Jiji watupu humo kaka, kwa sababu muangalia ile timu ya mtoto wa Mudi ni mbovu. Sasa angeenda kuagia wakurungwa kama kundi letu sasa, mtoto wa Mudi singetoboa hapo. Sasa ukiangalia ile kundi la mtoto wa Mudi, ukimwangalia mtoto wa Mudi mwenyewe, wote wamekwenda kukutana humo, unaambiwa wote humo Dodoma Jiji leo changamka. Yaani humo wataka kumweka na Mungu, ile kundi la toboa hapo kwa watoto wa Mudi. Humo kwenye kundi la watoto wa Mudi. Kama ningekuwa mimi ile kundi la watoto wa Mudi, kama ningekuwa mimi kwa kozi nilichokuwa nacho, mimi nilikuwa na hesabu kabisa robo finali hapa naiona mimi kaka.
Esperance de Tunis. Kama ulikuwa kwenye kundi la Simba ungetoboa, ila Simba ilikuwa kwa kundi lako.
Kundi langu mimi mtoto Mudi asingetoboa kaka.
Ungetoboa.
Kwa timu lile bovu lile. Ndio maana unaambiwa wakurungwa kwa wakurungwa wamekutana kaka. Wewe kwa watoto Mudi timu hizo rafiki yangu hizo mchekea hizo kaka. Ndio maana wewe sasa hivi wewe msikilize binadamu yoyote sasa hivi. Au wasikilize watoto wa Mudi sasa hivi. Wanakuambia kule Yanga kule amekutana wakurungwa watupo. Lakini mtoto wa Mudi hapo hao Tunisia hao. Wewe mtoto wa Mudi sema kwa sababu wewe mwenyewe mbovu. Lakini ndio kwa mimi wewe moto wewe mimi nakwambia ningekuwa nakwenda mechi ya kwanza kule kwao na pointi na wote nakwenda na bala wote nakwenda na buruza buruza wote hao.
Unapita tu.
Mtoto akakutana na vibonde kaka, kwa sababu mwangalia mtu mwenyewe kakamata nafasi ya pili kwenye ligi kuu.
Vibonde. Nyie mmekutana na wapinzani wenu. Simba wamekutana na wapinzani wao. Kwenu nyie mpinzani mkubwa ni Al Ahly pamoja na wapinzani wengine pia ni wagumu. Kwa unafikiri kwa timu hii ya ama naweza kusema Yanga hii sasa hivi kwa timu ambazo mnaweza kukutana nazo huko mambo ya kimataifa, unafikiri mnaweza mkatoboa?
Sisi kama mashabiki na wanachama wa Yanga pamoja kiongozwa na kikosi kizima cha Dar es Salaam Yanga Africa kupitia uongozi wetu wa Engineer Hersi, naweza nikasema kwamba management zima imeshaona nani tunakutana naye, mpinzani wetu ni nani. Kundi letu kwa kweli ukiliangalia pale, mtu ambaye kidogo anaweza katutikisa tikisa katika kundi letu ni Al Ahly peke yake, ila wengine au tukijipanga vizuri vizuri, hata Al Ahly mwenyewe naweza nikasema kwamba ukiangalia mechi ya kwanza tuliocheza Benjamin Mkapa, yani nazungumzia msimu uliopita, ukiangalia mechi ya kwanza tuliocheza Benjamin Mkapa tulitoka draw pale, akaenda akatupigia kwao kule, unaona bana. Kwa hiyo sasa nikimwangalia Al Ahly huyu, unajua Waarabu wanavyofika kwenye hatua kama na sasa, Mwarabu ni mbaya sana mnavyofika kwenye ile wanasema hatua ya robo finali, ila huku kwenye hatua ya makundi makundi kokota pointi tatu tunaweza kusema kila mmoja ashinde kwake. Ila Al Ahly huyu inaweza nikasema kwamba kwanza nitakuwa tulipe, kama tutaanzia kwake nitakuwa tukalipe ile alipotoaga kule, tunamning'iniza kule, tunakuja kwa Mkapa tunamning'iniza, ila kama atabahatika kutoa sare kwake kule, tunatoa sare kule, tunakuwa pointi moja, tukija kwa Mkapa tunamkanda, tunakuwa na pointi zetu nne. Ukiangalia kundi letu sisi, mtu ambaye kidogo anatutishatisha ni Al Ahly peke yake, lakini yule anayetokea nchi anaitwa nani yule, sio anatokea nchi ya Algeria hapo, kuna yule mwingine wale, naweza nikasema kundi letu sisi ni Waarabu watupu, lakini Mwarabu huyu ukikaa vizuri unaweza kwenda ukatusua kaka, kwa sababu sisi tunayotaka sasa tunataka tuingie robo finali. Sasa robo finali tunaingia jengeje kundi letu sisi hili, na tunahakikisha mechi kama tutaishindwa, yani tumeishinda.
Kwenye swala kuingia robo finali, yes. Shida wapinzani mliokutana nao wanakwambia kwa timu yenu hamwezi kufika kokote.
Ukisikiliza kelele za wafu siku zote, nimekwambia hivi, ukisikiliza kelele za wafu unaambiwa huwezi kufaulu katika maisha.
Yeye hapa makundi.
Wewe jipange kuelekea kwenye michezo husika. Si unaelewana? Hapo nikiangalia hata tarehe zenyewe nimeona inaanza tarehe 21 kwa 23 ya mwezi huu. Unaona bana? Kwanza tutakutana sisi, unajua katikati hapo isingekuwa imetokea sitofahamu. Kwanza ligi ingekuwa imeshasimama, lakini sasa watatukuta tukiwa bado wa moto, kwa sababu ukiangalia tarehe ngapi kama mambo yanaendelea shwari kwa hivi hivi, tarehe 8 ligi kuu Tanzania bara inarejea, sisi tutakuwepo Dodoma tarehe 12.
12, 13 kuwepo kwa Mkapa hapo mechi yetu ya mwisho. Baada hapo tunaingia break ya FIFA. Sasa ukiangalia wanakwenda kukutana ambao Yanga ambao wachezaji bado wa moto. Unajua unapokwenda kukutana na wachezaji ambao miguu yao bado imekaa standby kwa ajili kuelekea kwenye michezo husika. Kaka, group letu tunakwenda kutoboa kaka, kitu kujipanga tu tunaenda kutoboa mapema tu kaka.
Naenda kutoboa. Hakuna kuweza kuzuia.
Nimekwambia mtu akutuzuia pale, kama nilivyoweka angalizo kwamba huyo Al Ahly natakiwa tumtafutie dawa. Wazungu wanapenda kuita the cure.
Mtoto dawa.
Hey, yani yule tunamtafutia dawa kwa sababu ukiangalia hata msimu uliopita Al Ahly, unajua Al Ahly ni jina kubwa, lakini ukiweka mipango thabiti unakwenda kutusua mapema tu. Unaona bana? Kwenye kundi letu sisi mtu ambaye anatutisha anatutishia nyao, lakini mtu mzima anakuambia huwezi kutishiwa nyao ni Al Ahly pekee yake. Ndio maana hata mimi mwenyewe nilipokuwa kwenye kiubanda, baada ya kuona Al Ahly kapangwa pale, watu wengi wakaanza kumzungumzia Al Ahly, lakini Al Ahly huyu ukikumbuka msimu uliopita, Mwarabu muogope sana kwenye hatua ya robo finali ama kwenye hatua ile wanasema kwenye finali, Mwarabu ndio muogope sana. Lakini kwenye hatua ya makundi tunasema kila mmoja shinde kwake. Sasa kwa mfano yeye ashinde kwake na mimi shinde kwangu, wote tunakuwa pointi 3-3. Lakini Mwarabu huyu tunakwenda kwake kwa tunakaa ndani, yani tukienda vizuri tunamning'iniza pale pale nyumbani kwake, akija kwa Mkapa tunasema si umamuno. Tunachukua na pointi 3, pointi 6 hizo. Tunakwenda yule mwingine Algeria tunamfuata pale pale nyumbani kwake. Pale kibahatika sana mpang sana, akija hapo unachukua pointi ngapi? 4, 3, 4, ukizungumza na zile zote ngapi zile? 4 na 6 10. Kwa hiyo tunahakikisha kwenye kundi letu sisi tunakwenda kuwa kinara kukamata nafasi ya kwanza. Sio unaona sio?
Ndio.
Kwa hiyo tuondoe hofu ya kuogopa Waarabu, kwa sababu Mwarabu ukiondoa kwenye swala la fitina, Mwarabu ukienda kama kwamba na mimi najiamini niko na kikosi bora, Mwarabu atisha hata chembe kaka. Kwa hiyo niwaombe mashabiki na wanachama wote wa Yanga kupitia uongozi wetu kwa kamati nzima ya management nzima ya klabu ya Yanga, tuweke mpango thabiti kuelekea mechi ya tarehe 21, 23 ya mwezi huu, kwamba tunakwenda kukabiliana na mpinzani wetu ambaye ameuaga anatusumbua sana, kwa sababu kwanza Mwarabu yule nani Lalali yule, kwanza Tanzania ameizoea, yani yule vizuri sana, mtoto wa muda ashacheza naye, sio yenyewe ashacheza naye, ni mmoja kati ya mtu ambaye waga anatusumbua sana.
Ifahamu vizuri.
Kwa hiyo management nzima nahisi kwenye group hilo umeshaliona tayari. Sasa tunahitaji kuingia robo finali. Mimi najua tukiweka mipango, unajua kila kitu ni mipango haishi mpaka ishe. Mimi najua tukiweka mipango thabiti kwenye kundi letu, kaka tunaingia robo finali kaka.
Unaiona mkiingia robo finali.
Mimi nikiangalia kwa macho yangu mawili, nikitazama kupitia hata hii darubini ambayo nimekuja nayo kupitia hii bunduki yangu AK47, tunaingia robo finali kaka.
Kupitia pita kila
Kila kitu ni mipango, kwa sababu unaambia siku zote unaambiwa usiogope ukubwa wa samaki, uliza bei. Kwa hiyo sasa hata wewe mwenyewe Mwarabu mwenyewe unaweza kumuona mkubwa tu kwa jina, Mwarabu sio Mwarabu huyo, kwa sababu ukiangalia Waarabu hao wa kipindi hiki na Waarabu wale vitu vile tofauti. Kwa sababu ukiangalia nchini Morocco watu timu nyingi walikuwa wanaziogopa nchini Morocco pale, lakini unaona Tanzania mpira wetu jinsi ulivyokuwa.
tofauti.
Tumeona majuzi kati hapa tumepeleka timu nne kwenye hatua ya nani, kwa hatua makundi tumepeleka timu nne. Mwarabu na ubabe wake wote nchini Morocco, Misri huko kote wamepeleka timu mbili mbili tatu tatu tu, lakini Tanzania tumepeleka timu nne. Kwa hiyo unaona jinsi gani mpira wetu wa Tanzania upo juu. Sasa nikizungumzia kwenye kikosi chetu tulichokuwa nacho sisi kama Yanga, kaka, tuna kikosi cha mabilioni ya pesa ukanda huu wa Afrika wote huu. Tumevunja historia kikosi cha bilioni 200. Sasa kikosi cha kwa sababu kikosi cha bilioni 200.
Wanaelewa.
Sasa ukiangalia ukanda wa Afrika wote mpaka kwenye mabonde ya Equator kote huko, hakuna mwenye kikosi chenye gharama kama kikosi cha Yanga. Sasa haiwezekani tuwe na kikosi cha mabilioni alafu tena tukaishia hatua makundi kaka, tunakwenda kutoboa kaka. Tunaambia kila mwana Yanga sasa hivi apige mahesabu huko kwenye ligi ligi huko, tuzungumzie sana huko tushazoea huko. Kwa hiyo kila mmoja aweke nia na malengo kwamba kwenye tarehe 21, 23 ya mwezi huu kila mmoja ajue kabisa kama tutaanza na Al Ahly, kama tutaanzia nje, tunahakikisha kwamba tunaenda kuchukua pointi 3, na kama zitatushinda basi tutoe saa pointi 1. Ila atakapokuja kwa Mkapa tunakwenda na kauli ile kwamba si mamuni ndio kwa Mkapa. Tunahakikisha kabisa mechi hii tunakwenda kutosoa na tunakwenda hata kama ukanda wa nani wa nani Algeria huko sana sana mambo ya ukinyemba, lakini kwenye swala la mpira, sasa wenyewe tuko vizuri kaka. Sasa tunahakikisha kila Mtanzania, kila anayependa Dar es Salaam Young Africans, kila shabiki na mwanachama wa Yanga anaomba dua Mwenyezi Mungu tuvuke hatua makundi, kwa sababu ukiangalia ile kundi la watoto wa Mudi wale, sasa hivi watoto wa Mudi wazungumzwa kwa sababu kundi lao wameenda kukutana na Mungu aliochangamka. Kundi la watoto wa Mudi ni jepesi kweli kweli.
Kirudi sasa upande wa pili kwa au watoto wa muda ambao unawasemea wewe, wanakwambia mechi zao ni hizo za kimataifa, hapa mtatamba nyie, ila wao wanatamba huko. Wao ukiangalia pia kundi lao kuna Esperance de Tunis kapangiwa, alafu kuna huyo wanamuita Atletico Petros de Luanda, alafu kuna huyo wanamuita Sister nani sijui, lakini mkubwa ni huyo hapo Esperance de Tunis.
Ndio. Anatoka Angola huyo.
Kwako nafikiri kwa kundi hili wanaweza kutoboa na ukubwa wao Simba.
Kwanza kwenye kundi la watoto wa Mudi humo wote wamekutana vibonde watupu. Kwanza mtoto wa Mudi wenyewe kibonde, huyo Mtunisia mwenyewe kibonde, huyo Toto Tiko si nani kibonde, wote wamekutana ni Dodoma Jiji leo changamka, wote vibonde.
Wote.
Kwa sababu anakuambia bingwa wa nchi lazima apewe watu wa kurungwa. Kwa hiyo ukiangalia kundi letu sisi na la watoto wa Mudi, kundi letu sisi la kibabe, kundi letu sisi kaka, unaambiwa mle, unaambiwa abebeshi mtu mzigo mle kaka. Lakini watoto wa Mudi, na ndio maana ukiangalia hata hatua makundi ile ndio ilivyoisha tu. Kundi linalozungumziwa mpaka sasa hivi ni Yanga, lakini kwa watoto wa Mudi kule watu wanakuambia huyu hata na Mungu angeingizwa.
Kwa Simba atakujipigia.
Mtoto wa Mudi kwenye kundi hilo. Sema mtoto wa Mudi, sema atashindwa kuwapiga kwa sababu gani? Kwa sababu wewe mwenyewe kibonde, kwa sababu ukiangalia mpaka anakwenda kuingia hiyo hatua makundi yenyewe chupili chupili kaka.
Kutoboa pale.
Mtoto wa Mudi, sema wote wamekutana Dodoma Jiji watupu humo kaka, kwa sababu muangalia ile timu ya mtoto wa Mudi ni mbovu. Sasa angeenda kuagia wakurungwa kama kundi letu sasa, mtoto wa Mudi singetoboa hapo. Sasa ukiangalia ile kundi la mtoto wa Mudi, ukimwangalia mtoto wa Mudi mwenyewe, wote wamekwenda kukutana humo, unaambiwa wote humo Dodoma Jiji leo changamka. Yaani humo wataka kumweka na Mungu, ile kundi la toboa hapo kwa watoto wa Mudi. Humo kwenye ile kwenye kundi la watoto wa Mudi. Kama ningekuwa mimi, ile kundi la watoto wa Mudi, kama ningekuwa mimi, kwa kozi nilichokuwa nacho, mimi nilikuwa na hesabu kabisa robo finali hapa naiona mimi kaka.
Tunazizuni. Kama uko kwenye kundi la Simba ungetoboa, ila Simba ilikuwa kwa kundi lako.
Kundi langu mimi mtoto Mudi asingetoboa kaka.
Ungetoboa.
Kwa timu lile bovu lile. Ndio maana unaambiwa wakurungwa kwa wakurungwa wamekutana kaka. Wewe kwa watoto Mudi timu hizo rafiki yangu hizo mchekea hizo kaka. Ndio maana wewe sasa hivi wewe msikilize binadamu yoyote sasa hivi. Au wasikilize watoto wa Mudi sasa hivi. Wanakuambia kule Yanga kule amekutana wakurungwa watupo. Lakini mtoto wa Mudi hapo hao Tunisia hao. Huyo mtoto wa Mudi sema kwa sababu wewe mwenyewe mbovu. Lakini ndio kwa mimi huo moto huo mimi nakwambia ningekuwa nakwenda mechi ya kwanza kule kwao na score point na wote nakwenda na bala wote nakwenda na buruza buruza wote hao.
Unapita tu.
Mtoto akakutana na vibonde kaka, kwa sababu mwangalia mtu mwenyewe kakamata nafasi ya pili kwenye ligi kuu.
Vibonde.